Ni siku ya pili tangu tufike Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu, kuja kufuatilia stori kuhusiana na maandamano ambayo yalifanywa na baadhi ya wananchi katika eneo hili la Lamadi baada ya kuwepo taarifa za watoto kupotea na kusababisha wananchi hawa kuandamana hadi kituo cha polisi kushinikiza jeshi la polisi kutoa taarifa kuhusiana na matukio mbalimbali ya watoto kupotea. Lakini kwa siku hii ya leo tumefika hadi katika familia ya mzee Godfrey Kweka kuja kuzungumza naye mambo mbalimbali, lakini familia hii imepotelewa na watoto wawili, na taarifa ambazo zinaelezwa na mzee Godfrey Kweka ni kuhusiana na kwamba watoto wake wamepotea, ni leo ni siku ya tano wakiwa hawaonekani walipo. Zungumza naye amesema watoto hao wamepotea wakiwa katika mazingira ambayo ni jirani na nyumbani kwao. Kutoka eneo hili la nyumbani kwake na Godfrey Kweka, jina langu ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Godfrey Amandus Kweka. Ndio. Mimi ni baba wa watoto wawili waliopotea tarehe 19 saa 12 jioni walikuja dukani kwangu kwa ajili ya kuchukua mboga na mtoto anyonye. Kwa binti alitoka nyumbani na mdogo wake wa mwaka mmoja na mwezi mmoja, wakaja dukani ili mdogo wake anyonye na kuchukua mboga pia. Walifika wakabidhi mtoto kwa mama yake, mama yake alikuwa ameenda mjini kuemea mzigo. Mtoto akanyonya na yeye akaenda dukani kununua, akaenda sokoni kununua mboga, akachukua mboga akaja, akakuta mtoto ameshamaliza kunyonya, akamfunga mgongoni kwa ajili ya safari ya kuja nyumbani. Alivyokuwa anarudi nyumbani, alipitia kwa mama yake. Huyo binti mama ni mzazi mwenzangu huyo mama yake. Alipopitia kwa mama yake, mama yake kwa maelezo yake anadai kwamba alimsindikiza mpaka karibia na nyumbani. Walivyokaribia na nyumbani, alivyoona nyumba akamwambia tayari umeshakaribia kufika ni pale, akamwambia eh, kwa hiyo unaweza kwenda mwenyewe? Ndio. Basi mimi ngoja nirudie hapa na mimi nimalizie palipobakia hapo karibu tu. Kwa kuanzia mpaka hapo hawajaonekana watoto mpaka leo hii ninavyoongea hapa. Ndio hivyo tu.
Kwa polisi baada ya mtoto kupotea, na ilikuwa ni majira gani baada ya kupotea mtoto mlichukua hatua gani?
Baada ya kugundua kwamba watoto hawapo, ilibidi tuanze kuwatafuta kwa jirani, tulitembea kwa majirani kuulizia labda kama wapo. Mke wangu make ndo alitangulia kufika, akampigia na mamake simu kumuulizia kwamba watoto walikuja kwako, kwa maana hajafika huku nyumbani. Akamwambia na huku niliwasindikiza wakafika mpaka na nyumbani. Kama mbona hawapo, ikabidi tuanze kutafuta, tukatafuta, tukaenda tukatafuta, kwa kweli ikabidi tuende mpaka kituoni mida ya saa 5 kuripoti.
Saa 5 usiku.
Baada ya kuripoti tukaambiwa baada ya masaa 24 ndo mtarudi tena kwa maelezo zaidi. Kwa kweli mimi sikuchoka wala mke wangu hakuchoka wala mama yake na huyo binti hakuchoka, ibidi tuingie tena mtaani kutafuta mpaka saa 7 usiku kuelekea saa 8 huko. Hatukufanikiwa. Nikasema poa, sijatosha kutafuta. Kesho yake saa 10, yani nikaamka saa 10 kaelekea stendi na mdogo wangu akaelekea kona Mkula kwa ajili ya kunisaidia kutafuta. Tukasubiria labda kama kuna wanaweza wakawa wanasafiri. Tukasubiria, hatukuona chochote. Ikabidi tuingie tena mtaani kutafuta tafuta kila kijiji, tafuta kila kona, hakuweza kuonekana. Basi tukasubiria muda wa saa 12, tukasubiria tena pale kituoni kwa ajili ya kupata taarifa kwamba kwa kweli tumeshindwa. Muda huo saa 12. Muda huo na mama yake na yule binti alikuwa ameelekea kwake hapo nyumbani. Ikabidi nimpigie simu nikamwambia asogee. Ndio akaja pale kituoni. Alipofika tukaingia kituoni, tukaingia chumba cha mkuu wa kituo kwa ajili ya kutoa maelezo. Mimi nikatoa maelezo yangu ambayo niliyoongea hapa, na yeye akaongea maelezo yake kwamba alimsindikiza, alipitia kwake akamsindikiza mpaka karibu na nyumbani, yeye akarudi kwake na yeye akaja, ndio kupotea kwake. Basi yeye akabaki kwa ajili ya upelelezi zaidi.
Sawa. Wakati tukio linatokea ilikuwa ni muda gani?
Maana pale kwangu alitoka saa 12 kama na dakika ngapi ngapi, lakini sijui kama tukio limetokea saa ngapi. Maana mama yake ndo anaweza akajua kwamba tukio limetokea saa ngapi, alitoka kwake saa ngapi. Ni kesho yake baada, maana usiku huo hatukuweza kujua kwamba kuna nini kimemwagika, ila asubuhi kwenye saa 2 hivi muda narudi nyumbani nilikuta mboga imemwagika barabarani. Yote niliyomnunulia mboga za majani, maana mboga nyingine ilikuwepo ile mboga za majani kwa ajili ya mambo mengine pale. Kuna jirani mmoja yeye anadai kwamba naye alikuwa anawahi sokoni kununua mboga, akakutana naye mbele kidogo pale. Sasa yeye kilichotokea huku nyuma yeye hakijui. Yale na alisonga.
Sawa.
Binti alikuwa amevaa dera jeusi lenye madoadoa ya kijani kijani, si ndio hivyo? Alafu na alikuwa amevaa kofia kichwani. Alafu na mtoto alikuwa amevaa suruali nyeusi na kasweta na viatu vya kaki. Ndio hivyo tu.
Sawa, na binti ipoje muonekano wake?
Ni maji ya kunde, mrefu mrefu, sio mrefu sana wala sio mfupi sana wakati.
Sawa. Sasa hivi kama familia sasa nini ambacho pengine mnafikiria kufanya kwa sababu leo ni siku ya tano, zaidi ya tano pengine watoto wako au vijana wako hawajaonekana. Nini ambacho pengine mnafikiria kufanya?
Yaani kwa kweli hata hapa akili imechoka, sijui nifanyeje. Ndio nataka nifikirie sijui nifanyeje, maana akili imechoka, imejam. Nataka niangalie, yani sijui hata nifanyeje kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Japo kuna jeshi la polisi na endelea kutafuta. Ndio hivyo tu. Anasoma yuko form 3, ila tulikuwa tunataka tufanye yaani kule alipokuwa kwa mama mkubwa wake alidai kwamba hayuko vizuri kule. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufanye mchakato wa uhamisho, atoke kule ili aje asomee humu Lamadi.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda kwa upande mwingine, labda binti alikuwa na shida kidogo, au kuwa na shida yote binti?
Binti hana shida yoyote.
Yaani kwa ukimzungumzia kwa ujumla, ni tabia, malezi yake kwa ujumla yakoje?
Kwa kweli yule binti ninavyomuona alikuwa yuko vizuri. Na sio mara ya kwanza kuja hapa, anakujaga, anaenda, anakujaga, anaenda.
Labda kuna taarifa zozote ambazo ulishawahi kukutana nazo kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa wewe?
Hapana. Namuonaga yuko sawa sawa tu.
Labda unaishije na jamii ambayo imekuzunguka hapa?
Kwa kweli mimi huwa niko nao tu vizuri, safi safi, hamna shida yoyote. Ndio, ndio.
Sawa, na umewahi kumfokea kwa namna moja ama nyingine kama kumuonya hivi?
Hapana. Hapana, sijawahi kumfokea.
Na imewahi kutokea pengine labda akachelewa kurejea nyumbani, labda ametoka lakini akachelewa kurudi?
Kwa kweli huwa hajawahi kuchelewa, huwa anawahi tu. Akitoka dukani huwa ni moja kwa moja kwa ajili ya maandalizi ya chakula. Huwa hachelewagi.
Okay.
Mungu abariki, watoto wapatikane. Wanisaidie kushare, kupa sauti ili watoto wapatikane wakiwa wako salama. Ndio, naomba sana. Ndio, ndio.
Labda umri wa watoto ulikuwa ni miaka mingapi kwa mkubwa na kwa mdogo?
Huyo mkubwa ana miaka 15, huyo mdogo ana mwaka mmoja na mwezi mmoja, bado ananyonya. Ndio, ndio.
Sawa, na hali ya mama ikoje sasa? Kwa sababu yule mtoto anayenyonya mwaka mmoja bado ni mdogo sana. Pengine hali ya mama ikoje kwa sasa?
Kwa kweli sasa hivi maziwa amevimba ni hatari. Sasa hivi kifua kimejaa.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Na kuna viongozi wote labda wa serikali ama jeshi la polisi limekuja kukuona kwa maana ya kukupa pole pengine?
Wamesha kuja mkuu wa mkoa alikuja jana tarehe 22. Na juzi mida ya saa 4 alikuja mkuu wa kituo na mapolisi wenzake. Alafu mida ya saa 7 na kuelekea saa 8 akaja sijui ndo RPC kwa ajili ya mahojiano. Ndio viongozi waliofika. Na leo amekuja mbunge wetu. Amekuja mbunge wetu. Ndio.
Labda kwa matukio haya sasa ambayo yanatokea hapa Lamadi inaonyesha kwamba kama ndio chanzo cha maandamano ambayo wananchi waliamua kuandamana mpaka kituo cha polisi pale Lamadi. Ndio iko hivyo.
Kwa kweli sijaelewa kwa sababu mimi akili ilikuwa imechoka, yani sielewi, na mpaka sasa hivi hata sijakaa vizuri, hata kiafya sijakaa vizuri.
Hujasikia maandamano au
Niliyasikia tu ila mimi si, yani niliyasikia tu siku ya jana, maana mimi kwa kweli kwa hali niliyokuwa nayo nilikuwa siko vizuri. Maana tarehe 19 hiyo baada ya kutembea sana, na kesho yake tarehe 20 kutembea vibaya mno, ule uchovu, usingizi, nini. Kwa kweli sikuelewa kilichoendelea huko ni nini. Kusababisha mpaka na miguu imevimba, ile kutembea kwa wingi sana. Ndio.
Sawa, ulitembea kwa muda gani pengine toka tukio limetokea?
Yaani siku hiyo ya tarehe 19 nilitembea mpaka saa 8. Halafu nikaamka tena saa 10 ya usiku kwa hiyo pia kuwatafuta mpaka saa 9 jioni kesho yake tarehe 20. Ndio maana nilishindwa hata kutembea tena, nikawa nimechoka kabisa, yani sijielewi.
Okay.
Ndio.
Uliwatafuta maeneo gani ambayo ulikuwa unaenda?
Maeneo tofauti tofauti.
Kama yapi?
Kuna Mwabasabi, Lukungu huko, Mwaburugu na Lamadi yote karibia yote nilimaliza, Mwalukonge yote hiyo, yani hatukufanikiwa kuwaona.
Unaweza kuwa umetembea kama kilomita ngapi?
Ndio maana yani kwa kweli matembezi hata sikumake, hata sikumbuki kama kilomita ngapi, maana matembezi yalikuwa ni makubwa mno hayo.